Ni kuwa na courage, uthubutu. Na kilimo, mimi maisha yangu yote nimekulia kwenye kilimo. Kilimo ni uthubutu, ni kujizima data, lakini mwisho wa siku lazima ucheke. Kwa nini unacheka? Kwa sababu lazima tule. Wote hapa tumejipodoa asubuhi, tutaenda tutarudi tutajipodoa, lakini kwenye kula tutakula. Kwa hiyo mimi nasema usiweke kila kitu, mayai yako yote kwenye kikapu. Jaribu kudiversify. Kwa hiyo mimi niko hapa kuweka chachu kwenye ubongo kwamba ni kitu gani kingine mtu unaweza ukakifanya katika mazingira ya ulicho nacho. Una hicho, jaribu kuinvest kwenye kitu kingine. Kwa nini ufikirie kilimo? Angalia tunakula mara ngapi? Moja. Namba mbili, tuangalie tunazaliwa kwa kiasi gani. Ni wapi tu takwimu kidogo. Ongezeko la watu nchini, kila siku tuna watu wanaoingia takriban 6,000 wapya wamezaliwa. Alafu bahati nzuri mbaya tunakufa wachache sasa hivi kwa sababu huduma za hospitali zimefanya nini? Zimeboreshwa. Maana kwamba population, wingi wa watu unakuwa. Angalia ni mahali gani unaweza ukapata fedha kwa urahisi na sustainably kwa kuendelea. Kama watu wanakuwa na lazima wale milo 3 mpaka 5 kwa siku, na lazima watoto waangaliwe, wazaliwe, wahudumiwe. Unaangalia pia mahali pa kuweka hizo hisa zako, uweke UTT, lakini kiasi fulani pia tuendelee kukifanya sustainable. Tunajitahidi sana kuwasaidia vijana sasa hivi, kwa sababu kulikuwa sio kweli kwamba watu hatupendi kilimo. Tuliwekewa fikra, dhana potofu kwamba kilimo ni adhabu. Ndio maana tulikuwa shuleni tunapewa adhabu ya kulima. Ukienda mama anakuambia shauri yako utakuwa mkulima tu. Tukaambiwa shamba, tukaambiwa wakulima tu. Tukaona ni jambo ambalo sio sahihi kuambiwa. Lakini kimsingi naomba niwaambie kwa sasa hivi, kwanza tajiri wa kesho ni mkulima. Tajiri wa kesho ni mkulima kwa sababu kama ongezeko la watu liko hivi, maeneo ya kulima yanapungua. Maanake kila mwenye eneo sasa hivi ndio ambaye mwenye akili ya kuweza kuzalisha anaweza akalisha nchi na ataweza kushikilia uchumi. Hili limekubalika na linafanyika nje ya nchi, kuona kama wenzetu nje ya nchi wanajaribu kuangalia ni namna gani watakuja kukamata fursa hapa, wakati sisi bado hatujaziona, wao wamekuja kuzikamata. Kwa mimi naomba nitoe hamasa kwa vijana. Kwa nini nasema vijana? Asilimia zaidi ya 50 ya nchi hii baada ya sensa ya mwaka iliyofanyika mwaka jana, mwaka juzi, ni kwamba asilimia zaidi ya 50 ni vijana, na wengi wenu mko kwenye umri wa wastani wa miaka 18. Maanake nini? Kuna kizazi population ambayo tunatakiwa tuisaidie baadaye ipate ajira. Na kwa nini ufikirie kilimo? Kwa sababu kilimo kinaajiri asilimia 70 ya Watanzania. 70. Sasa kama inaajiri asilimia 70 ya Watanzania, sio lazima ukalime, sio lazima ushike jembe. Kilimo kina vitu vingi, fursa nyingi kwenye mnyororo wa thamani. Tumepewa courage na tumepewa akili ya kuanza kufikiria kufanya chochote ulicho nacho. Kwa nini tunaangalia kilimo? Angalia, wengi sana hapa tumesomeshwa na kilimo. Mama alikuwa anauza kuku, akafanya mboga mboga, akalima mahindi, akapata ada, akafuga mbuzi. Tunaziacha zile ambayo ni mizizi na misingi ya biashara, alafu tunakimbia mijini kuangalia fursa nyingine ambazo kumbe msingi wa utajiri wa kesho tumeuacha nyumbani. Kila mtu afikirie ni namna gani anaweza karudi nyuma na kuboresha kile kidogo alicho nacho. Kwa sababu gani unaboresha? Kwanza ni lazima uende nacho, kwa sababu huku mbele tunakihitaji. Itafika mahali wengi tutakuwa tunafanya hizi biashara huko, turudi kwenye kilimo, kwa sababu kwenye value chain ya kilimo kuna vitu vingi vitakufanya wewe uwe tofauti, lakini lazima tufike tusome. Angalieni panelist wote waliokuwepo hapa, kila mtu alikuambia kwamba mimi nilikuwa mwalimu mstaafu, mimi nimeacha kazi nilikuwa mwalimu, mimi nimesoma na degree yangu, mimi nilifika mahali nikaamua kwenda kujifunza namna ya kufuga samaki kwa mtu. Kwa hiyo lazima uwe na knowledge. Kwa unaweza ukaingia shambani kama mkulima, unaweza ukaingia shambani kama mfanyabiashara wa mazao. Amesema Salome hapo kwamba yeye ananunua mazao, anangoja bei ipande, anaweka ndani, anauza. Kuna mtu mwingine anaweza akatoa huduma.
Linakaa pale, ukija unakodisha trekta lako unapeleka. Sasa hivi tunaenda kwenye digital. Kuna watu wamenunua drones. Sasa hivi hatupigi dawa kwa bomba. Amenunua drones zake, amekaa pale, tunataka kupiga dawa, tunamfuata tupigie dawa. Kupiga dawa, drone moja inaweza ikatumia kwa eka moja, inatumia dakika 5. Amepiga dakika 5, ana eka zake 5, anachukua hela yake anaweka mfukoni. Kwa usifikirie kwamba nitaenda kukaa juani. Fikiria ni kitu gani. Tumia akili, ni kitu gani, jifunze sana, ni kitu gani naweza kufanya katika kilimo kitaweza kunitoa. Usipoanza kushika shamba leo, kesho utaishi wapi? Wanao wataishi wapi? Kwa tuanze kuona hizi fursa. Haya ni maeneo muhimu sana ya kufikiria. Usijione mdogo, umeinvest. Cha pili, angalia kwamba sasa kesho yangu inakuwaje. Ndio una biashara, una duka, unafanya nini, umeweka investment, then kesho nini? Maana kila mtu anakuja anachukua ardhi, nafika mahali unakosa. Kwa lazima mfike mahali muone thamani ya kutumia ardhi yetu katika kufanya sustainability ya hizi biashara mlizonazo, kwamba ardhi inapanda thamani kila siku. Kwa lazima mjue hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba kila unapokaa, cha kwanza kabisa umechukua simu yako, baada ya kufanya mambo yako yote ya biashara, rudi kwenye kilimo, angalia, soma, ni fursa gani unaweza ukazipata. Kimsingi sisi tunachotamani ni kwamba biashara hizi ziweze kuwa sustainable, na zitakuwaje sustainable ni pale ambapo utaweza kuzifanya kwa muda mrefu. Na utafanyaje kwa muda mrefu? Kwa kuangalia kila siku mteja yupi anaweza akakusaidia kusogeza biashara yako mbele.